Siku ya tarehe 25 ya mwezi wa Novemba tuko hapa kwenye kongamano la Afya Tanzania au Tanzania Health Summit, ambayo ni kongamano la 7 kufanyika toka limeanzishwa, na sisi kama HPSS tumekuwa washiriki kwenye hili kongamano. Tumeshashiriki makongamano mawili kabla ya hili, na ni sehemu nzuri kwetu sisi kuweza kushirikiana, kubadilishana uzoefu, kubadilishana taarifa, pia kujifunza kutoka kwenye wadau wengine, mamlaka za serikali katika utekelezaji wa afua mbalimbali za kuboresha mfumo wa afya, lakini vile vile utoaji wa huduma za afya, na kwa upande mwingine kuimarisha mifumo ya afya na bima ya afya kwa wananchi, hususan walioko kwenye sekta isiyo rasmi na wale ambao wanaishi maeneo ya vijijini wakijishughulisha na shughuli za ukulima, uvuvi na nyinginezo ambazo zinafanyika huko. Kwa siku ya leo na kesho kutakuwa na mawasilisho ya uzoefu mbalimbali kutoka katika mradi wetu wa HPSS, ambayo uzoefu huu umetokana na kazi ambazo tumekuwa tukizifanya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na mamlaka zake za chini, tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Lakini kwa upande mwingine Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kwenye maeneo haya manne ambayo mradi unafanya, hawa ni wadau wakubwa. Kwa leo ni sehemu maalum ya kuweza kuwasilisha uzoefu huu, lakini uweze kupeleka taarifa au kuongeza ubora wa maamuzi yatakayokuwa yanafanywa na serikali katika maeneo haya ambayo tunafanyia kazi. Kwa mfano, kwenye eneo la bima ya afya, mmemwona mgeni rasmi amezungumza vizuri sana. Tunawezaje kumfikiria yule mwananchi wa kawaida ambaye anajishughulisha na shughuli za kilimo, iwe uvuvi, iwe anaendesha bodaboda, iwe anafanya shughuli nyingine yoyote ambayo sio rasmi, halipwi mshahara na serikali au na waajiri binafsi, lakini analipa kodi. Ile kodi mara nyingi ndio inatumika kuajiri watumishi kwenye sekta ya serikali, na serikali inawapa bima ya afya wafanyakazi. Lakini pia sekta ya binafsi nazo zimeajiri wafanyakazi. Mfanyakazi anakatwa kiasi cha fedha na kiasi kingine analipa mwajiri. Lakini huyu mwananchi ambaye naye analipa kodi anastahili kupata huduma zile zile, hawezi kupata bima ambayo imechangiwa na mtu mwingine au serikali. Kwa hiyo tumepewa changamoto hiyo tuweze kujadiliana kwa pamoja, tuweze kuifanyia kazi. Upande wa pili ni uimarishaji wa huduma, kwa sababu yanayojadiliwa hapa, afya kwa wote, inaangalia pia ubora wa huduma. Ubora wa huduma utafikiwaje? Tuna maeneo ambayo tunafanya na kazi na serikali katika kuyaimarisha ili kuboresha huduma. Eneo mojawapo ni eneo la mfumo wa ugavi wa dawa na vifaa tiba. Hili tunashirikiana na serikali kuimarisha mnyororo wa ugavi nje ya Bohari Kuu ya Taifa. Pale ambapo Bohari Kuu ya Taifa anakuwa hana baadhi ya bidhaa, basi bidhaa zile zinunuliwe kwenye mfumo mwingine. Kwa hiyo tuna mfumo unaoitwa Jazia PVS, tunashirikiana nao, na leo tutawasilisha leo na kesho mawasilisho manne kuonyesha mafanikio yake na mambo gani yamejitokeza ambayo yanahitaji kufanyiwa maamuzi kwenye upande wa sera. Eneo la tatu ni eneo la mfumo wa vifaa tiba, na kwenye tutakuwa tunashare na watu uzoefu tulionao. Tunajenga mfumo au kuimarisha mfumo wa serikali kuweza kutambua ni aina gani ya vifaa tiba vinahitajika, ni aina gani ya vifaa vya kufanyia vipimo, uchunguzi wa aina mbalimbali na tiba vinahitajika, lakini pia viende wapi na vitafanyikaje kazi, vikiharibika vifanyiwe ukarabati na matengenezo kinga yafanyike ili visiweze kuharibika. Sambamba na hilo, kuwepo kwa vipuri vitakavyowezesha ukarabati kuweza kufanyika pale inapohitajika. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana kwa sababu linaenda kuboresha ubora wa huduma. Eneo lingine ni eneo la afya kinga, kwa maana ya health promotion. Na hili nao ni muhimu kwa sababu kwenye afya kwa wote inaangalia mambo makubwa matatu: Ukiacha yale ya kwanza ambayo mgeni rasmi ameyasema, mambo matatu makubwa inaangalia protection, kwa maana ya kinga dhidi ya majanga. Hapa ndio bima inafanya kazi. Lakini eneo la pili muhimu ni eneo la prevention, kinga dhidi ya magonjwa. Kwa eneo la health promotion hapa linagusa eneo hili vizuri sana, na tunataka tuone watu wengine wanafanya nini na sisi tumefanya nini, tuweze kubadilishana huo uzoefu na tuweze kuisaidia serikali kupitia kongamano hili kupata uzoefu huu ambao utawasilishwa kwa ajili ya maamuzi yatakayofanyika ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi kama wadau tunashukuru sana kuwepo hapa na tunatumia fursa hii adhimu kuweza kubadilishana mawazo, lakini pia na sisi kujifunza kutoka kwa watu wengine ili tuweze kusaidiana nao katika kuishauri serikali au kuipatia serikali taarifa ambazo zinatokana na utekelezaji huko kwenye maeneo mbalimbali. Bila hivyo itakuwa changamoto. Lakini pia kuna tafiti tumefanya ambazo pia taarifa zake zitawasilishwa ili tuweze kuona watu wanapokeaje, tujadiliane kwa pamoja, alafu tuweke njia ya kuyapeleka mbele mapendekezo ya tafiti hizi kwa ajili ya kufanyiwa maamuzi au maboresho ya utekelezaji kwenye ngazi mbalimbali. Mradi wetu unatekelezwa na taasisi ya Swiss Tropical and Public Health kwa maana ya Swiss TPH, na unafadhiliwa na serikali ya Uswizi kupitia ubalozi wake wa hapa Tanzania na shirika lake la maendeleo kwa maana ya SDC. Na wadau wetu wakubwa nimewataja, nirudie tena kuwataja na kuwashukuru, ni Wizara ya Afya, lakini kwa upande mwingine Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Here from Swiss Tropical and Public Health Institute in Switzerland, supporting the HPSS project, that's the Health Promotion and System Strengthening Project, a cooperation between the governments of Tanzania and Switzerland. HPSS is supporting the government of Tanzania in universal health coverage, especially in building up a strong and reliable insurance system through the community health funds, the CHF Iliyoboreshwa, Improved Community Health Funds. The ICHF is aiming to provide health coverage for the population of Tanzania, especially in the rural areas and in the informal sector of the cities. That means all those people who are not employed formally by a job on a payroll. We are helping the government developing the processes to register people and also to utilize a strong IT system which can reach into the health facilities in the rural areas and help every village to enroll people. The advantage of ICHF is that people, for a very minimal and affordable price, and that is 30,000 shillings for a whole family of 6 people for a whole year, can access government services in the whole country, ranging from the primary level, like dispensaries and health centers, to the secondary level, the district hospitals, and even the tertiary level, the regional hospitals. For regional hospitals, people would need a referral letter. And of course, any kind of emergency treatment is for free. So the benefit package of the ICHF is very big, considering that the hospitals are included, and it's very affordable for 30,000 for 6 people. And one of the advantages is that the health insurance card, which is given to people, can be utilized all over the country. Wherever you pay your services, the health facilities will know where to bill the treatment. So we are happy from the project here to give this support. We are closely working with TAMISEMI and Ministry of Health, Community Development, Gender and Children.